Kuwa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC imewaonya wanasiasa dhidi ya kuchochea vurugu nchini. Mwenyekiti wa tume hiyo Samuel Kobia amebaini kuwa wanachunguza semi za uchochezi zilizoenezwa wakati wa maandamano, huku wakikashifu mauaji na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa katika maandamano hapo jana na kupendekeza mazungumzo kufanyika kusuluhisha matatizo nchini.
We as NCIC have followed very closely utterances by politicians, particularly those that amount to hate speech, to ethnic profiling, or incitement to violence. Two cases out of 26 cases have been forwarded to DPP for prosecution. And we are actively listening to what the politicians are saying.
Kenya wote wa tabaka mbalimbali, wa rika mbalimbali, kwamba tuko na nchi ya kulinda, tuko na desturi ya kulinda, na katiba yetu haina fikira ya vita, haina fikira ya ghasia. Katiba yenyewe ndio inatuambia kile ambacho tunafaa kufanya, na ni njia ya amani, ni njia ya kuongea na njia ya kushauriana na kupendana juu ya meza.